There has been a concern over the lack of drugs in public hospitals. Residents there say they are forced to buy medicine in chemists as they seek treatment in public hospitals. Hezron Kimari is in Mwatate following up on this development that many say will cripple efforts to have universal health care for all. Take a look.
Well, quite for some time now, residents from Taita Taveta County have been complaining for lack of good health facilities and also health services, especially in purchasing of drugs. Mostly the patients, when they go to public hospital, majority of them, they have been sent to buy drugs from the private sector. And here we'll be joined by a section of maybe residents, maybe to share with us to what extent has the problem of drugs in this county has affected their lives. Pengine karibu katika KTN News. Tuelezee wewe kama mwananchi una kuishi katika kaunti ya Taita Taveta, hali ya afya iko vipi kuzungumzia katika
Hali ya afya hapa ni si nzuri kwa sababu tukiwa hapa sisi tuko kijiji cha Mwachabo, tukitoka hapa tukija Manoa hakuna madawa, tunakuta madawa pia ni type moja, tunashindwa. Hiyo inaweza mganga mtu kivipi? Ukishindwa mahali hapo, ni mgonjwa wako amelemewa, atapelekwa mahali pale Mwatate. Mwatate hakuna kuhutubiwa, madaktari wenyewe wamezembea kazi zao. Unaweza shinda na mgonjwa wako mahali hapo, hata kama ni kufariki akafariki mahali hapo. Kwa hivyo naona kaunti imelegea.
Unafikiria solution ni gani? Je, kwenda mbele kwa wananchi kupata matibabu ni haki yenu ama unaona serikali kuna vile ambavyo kama imezembea kuwasaidia nyinyi kama wananchi?
Ni haki yangu nitoke mahali hapa niende nisaidiwe na nihudumiwe vizuri.
So kama wananchi nyinyi, kama hakuna matibabu katika hospitali hii ambayo iko hapa karibu, huwa mnapata matibabu wapi pengine na dawa mnatoa wapi?
Tunakosa madawa na ndio posa unaona maafa imekuwa mengi, kwa sababu wengine familia wengine hawajiwezi, kunako wengine wanajiweza na wengine hawajiwezi. Kisha ukiambiwa nini mgonjwa wako utampeleka mbele, nitaamua kurudi na ule mgonjwa nikiwa nikimsitiri mahali pale nyumbani na nikiomba Mungu mahali penye ambaye atakapofikia Mungu akimuita, nitakuwa mimi pia nimekuwa kwa shida.
Kwa mimi naishi katika kijiji cha Chungaunga, na hasa kwa upande wa matibabu tunapata shida sana. Manake hata ukienda Manoa pale hospitali utapata madaktari wako na shughuli zao, ni simu, unakaa pale kwa laini, unazidiwa, unakuja kupewa dawa type moja na ule mwingine. Mwingine anaumwa na kichwa, mwingine anakohoa, lakini mnapewa type moja ya dawa. Sasa pia hapa tunasumbuliwa kijijini, tunasumbuliwa na wanyamapori, kaunti hawawezi kutuangalia. Hata juzi ng'ombe zinauliwa na ndovu, hakuna mtu anashughulika.
Pengine tukizungumzia swala zima la matibabu bado. Sasa ikiwa kwamba wananchi wengi hawapati huduma za afya, je, ukienda hospitali ya rufaa ya Moi hakuna dawa ama inakuwaje? Maanake kama mtakosa huduma katika zahanati inafaa uende katika hospitali ya rufaa. Je, mkienda katika hospitali ya rufaa mnapata dawa ama bado mnakosa?
Hatupati dawa. Unaenda pale na mgonjwa wako ndio utapewa kitanda, lakini dawa utaambiwa uende ukanunue chemist. Sasa hapo tutakaa, utalemewa, manake huna pesa, itabidi utoke na uombe ruhusa, utoke na mgonjwa wako uje kuomba Mungu nyumbani. Sasa hata ndio maana leo tuko hapa kwa hiyo matanga. Huyu kijana aliugua sana, hata kaunti haikuja kumsaidia, ni familia. Hata mzee huyu ameuza shamba, amebaki tu na ploti, na kijana amefilia kwa nyumba. Kijana amefilia kwa nyumba, na county government iko ya kumsaidia kijana kama huyu, kumpeleka kama Nairobi wapi, lakini wazazi na familia na marafiki ndo tulijaribu kung'ang'ana, lakini tulishindwa. Ndo Mungu hata leo akampumzisha.
Poleni sana.
Kila wakienda hospitalini wanaambiwa hakuna madawa. Sasa tunashindwa, je, madawa yale serikali inaleta yanaenda wapi? Alafu wanakuelekeza kwenda kwa hizi private, hizi clinic, alafu tunaenda kununua madawa mahali hapo. Sisi tunashindwa, kwani hata viongozi wetu hawajibiki. Manake hata mimi nimeshangaa kupitia hichi kifo cha huyu kijana, ni shemeji yangu huyu. Nimesikia kuhuzunika sana kusikia hata viongozi hawajibiki. Hili swala ambalo limenikera sana, viongozi ambao tunawategemea wanaweza kutusaidia watupeleke mahali, alafu sisi tutabaki hivi hivi, wananchi wenyewe ndio sisi wenyewe tujigharamikie, na tena tuko na serikali ambayo tunaitegemea sisi wananchi hatuna, na tena sisi wenyewe ndio tujishughulikie. Hili jambo linasikitisha kweli kweli.
Kitu cha kwanza Kama kunayo shida inayokumba mwananchi wa hapa ni afya, na inamkumba mwananchi wa hapa kwa afya kwa sababu ya nini? Leo tuko kwa mazishi, wiki iliyopita tulikuwa kwa mazishi, na hiyo mazishi yote tumeenda kuzika walemavu. Katika county government yetu ama serikali yetu ya county haina kitengo cha walemavu. Hiyo ni nasema hivyo kwa sababu walioko wako tu kwa maofisi na kuzunguka na viti. Mashinani walemavu wanaumia, mashinani walemavu wanapata shida tena kwa kiwango cha juu sana. Ukienda Manoa haina dawa, Manoa inasavu zaidi ya watu 10,000. Hako ni ka dispensary kana madaktari wawili, hakaizi savu hao watu. Ukienda Kamtonga kumekwa ka health center kana daktari mmoja, na huyo daktari ukifika pale nakwambia unaona nini ndio jengo ndio hili, lakini hakuna hata dawa hata moja. Ukitoka hapo ukiambiwa nenda Kamrapunda, ukifika hapo Kamrapunda Health Center unapeleka mtu hapo, unaambiwa kupigwa x-ray peke yake, unaambiwa toka nje ya hospitali. Kuna ka x-ray hapo ni kadogo, ni kama mtu binafsi. Ukifika hapo unaambiwa 2000, 3000. Hauna chochote. Mgonjwa anatakana apigwe x-ray 3000. Kuna kusaidika hapo kweli? Hapo hatuna usaidizi.
Kwenda mbele, unafikiria solution ni gani kwa hadi kufikia sasa? Je, serikali haina fedha za kununua madawa ama dawa zina ama inakuwaje? Wewe kama binafsi ukifikiria, mbona katika hospitali za umma madawa hayapatikani hadi sasa, wananchi wanahangaika?
Siwezi sema serikali haina fedha kwa sababu kila mwaka serikali, kila kaunti inatengewa mgao wa fedha. Kwa hivyo serikali inayo fedha. Ni utendaji kazi duni, ukianzia kwa governor, naibu wa governor, mawaziri wote, hakuna mtu anayefanya kazi katika serikali ya kaunti. Ni wangojee mshahara, wapewe mshahara na kuzunguka na magari makubwa makubwa, lakini mwananchi wa chini anaumia kwa kiwango cha juu sana. Kwa hivyo kwa upande wa Taita Taveta County, upande wa afya hakuna. Leo hii tunavyoongea hivi, Taita Taveta County unasikia tu kuna oxygen, lakini ukienda hospitali wewe kama umepatwa na ugonjwa hakuna oxygen. Ni story tu zinaongewa tu, unasikia kuna oxygen, lakini hospitali ukienda practical hakuna. Kamrapunda iko pale. Kuna jaribu kujenga isolation, si county inajenga, ni serikali kuu. Wafungwa wanatolewa Manyani ndo wanajenga hapo. Wafungwa wanatolewa kesho tunaambiwa hospitali inagharimu mabilioni ya pesa, lakini ukweli ni kwamba hakuna chochote kwa ground. Hata kama Manoa dispensary iko, Kamtonga dispensary iko, kila mahali dispensary, lakini ukifika sahihi hivi hakuna madawa. Ni foleni inapangwa hapo, ukitoka hapo unapewa aspirin, unapewa sijui ni Panadol, unaambiwa nenda chemist fulani, nenda chemist fulani, hapo ndo kuna madawa. Lakini kwa masektari ya county ya serikali hakuna madawa.
Okay. Well, as you have heard, those are just sentiments of few residents from Taita Taveta County who have been sharing with us their experience indeed concerning health sector in this county. And as I've heard, they are saying indeed there's big problem in most of the public hospitals and also the dispensaries due to lack of drugs and also poor health services. And now they are challenging the county government, also the leaders, to look upon the matter so that most of the residents in this county of Taita Taveta County, they can really get a good health services. Reporting for KTN News from Mwatate, Taita Taveta County, I'm Hezron Kimari.
Indeed, we do hope that this situation does change. Thank you, Hezron, for that. My name is George Maringa, winding up News Center for today.